Hili jambo ni gumu. Naomi tuliabudu pamoja naye pale Geza Ulole. Alikuwa na mimi mchungaji wake, naye alikuwa muumini wangu. Mwanamke huyu ana historia pale kanisani kubwa sana ambaye inaelezeka, haihitaji tumia nguvu kuifafanua. Ni mwanamke wa kwanza aliyeninunulia viti 60, kanisa likaanza kukalia viti vya plastiki. Ni mwanamke huyu. Ana alama pale kanisani. Kwa hiyo alininunulia viti kwamba mchungaji, leo kesho Christmas tulienda Kariakoo na yeye. Tukachukua viti bei ya jumla tukapeleka. Wanakula Christmas viti vipya, lakini mwanamke huyu ndiye aliyehusika. Kwa hiyo tunamfahamu. Tulikuwa pamoja naye. Nakumbuka kabisa siku moja tulikuwa na uzinduzi wa kanisa jipya ambalo tumejenga. Tuliita watu. Tuliandaa mambo kawaida sana kutokana na ufinyu wa hali ya uchumi tuliyokuwa nayo. Lakini huyu mama aliandaa chakula bila ya taarifa ya sisi. Tukaona buffet zinaingia kanisani. Na watu wa kanisa zima walikula. Hawezi kumsahau mtu kirahisi namna hii. Huwezi kumsahau kirahisi namna hii. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye niliishi pamoja naye, tulishauriana, alikuwa ni mpole. Alikuwa ukiongea na cheka cheka, unapokuwa unamsimulia ni kama vile amesimama mbele yako. Naomi, unasemaje? Mama Gracious. Alipojifungua mtoto huyu Gracious, alijifungua njiti. Nilipanda kwenda Muhimbili. Wako kule juu. Nilimkuta ana kadi aliyekuwa namba ya mtoto ambaye yuko kule juu. Anambia mchungaji, hata niminye nyonyo zangu hakuna maziwa yanayotoka. Nikamwambia nataka nimwombee huyu, mnaingia ndani. Wewe haturuhusu mtu anasema mimi ni mchungaji. Leta kitambulisho, nikatoa. Ingia ndani lakini kwa uangalizi. Kwa hiyo kulikuwa na manesi na huwezi kuingia. Sema naomba ili uzima uingie ndani ya watu. Mimi ni mchungaji. Wakasema omba. Nilimshika yule mwanamke nikaomba naye pamoja na wenzake tuliokuwa nao. Nikasema nataka nikaombee wale kule juu. Wakasema haiwezekani. Kule huwezi kuombea watoto wale. Omba hapa tu, Mungu atafanya kule. Nikaomba. Saa 11 akasema mchungaji, nikifanya hivi yanatoka maziwa kidogo. Siku ile ile ilikuwa siku ya Alhamisi nakumbuka. Kama hivi yanatoka kidogo. Yalikuwa kabisa ukifanya hivi hayatoki. Alikuwa ni mtu anayemwamini Mungu. Tulimtumikia Mungu pamoja. Lakini sasa hayuko pamoja nasi. Ametenda mema, Mungu anajua. Tutamkuta, Mungu anajua. Lakini Mungu ndiye anayeweza kutuhukumu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Niwatie moyo. Nilisoma neno la Mungu kwa wale ambao tulikuwa ndani, kwa watu ambao tunakumbuka, wengine tulikutana Mbweni kwa ajili ya ibada ya shukrani kwa kaka yake, na mimi nilikuwepo kule. Lakini pia leo tuko hapa Kijichi kwa jambo lile lile la kumshukuru Mungu na hatimaye kuweza kumsitiri mwenzetu sehemu hii, nyumba yake ya milele. Nipende kutia moyo ndugu. Binti yangu nimemuita leo Gracious, njoo. Akaja. Mimi nani? Anaomba kae. Akasema sijui. Basi nikacheka nikasema nenda. Baadaye tukakutana tena, Gracious. Mimi ndio mlikuwa mnasali kwangu. Lile kanisa ambalo halijapigwa lipo lile. Nikasema ndio ilikuwa hilo. Kija sasa hivi lishapigwa. Hajui. Haelewi hata kumbe hawa tulikuwa nao pamoja hajui. Akakumbuka na kanisa kalikumbuka. Mungu awatie nguvu. Mungu awawezeshe katika hiki. Mchungaji wangu amezungumza habari ya wanaume kutatua migogoro ya ndoa, si kwa hasira, bali hata mshauri. Ndio maana tunapofungisha ndoa tunakuwa na walezi ambao wanasimamia, ili wao wakishindwa, yupo msajili wa ndoa. Msimalizane kimya kimya peke yenu kwamba mtalimaliza, limewashinda, usikae nalo ndani. Maana utakapochukua hatua za kutekeleza ndio hii. Lakini kama mngeenda kwa washauri, hatua ya kwanza kwa wale wasimamizi wenu, Msajili wenu wa ndoa kadhalika, hili jambo lingepitia pengine mikono salama, lingeisha kwa amani. Wanandoa, tusimame katika ukweli wa viapo vyetu. Nitakupenda katika shida, nitakuwa nawe kwenye tabu, kwenye raha. Kifo tu peke yake kitatutenganisha. Tunaapa madhabahuni, lakini tunasahau viapo vyetu.
Msiba huu umeacha majonzi, masikitiko kwa sababu ya historia yake. Historia yake sio nzuri sana, lakini kwa kuwa imetokea hatuwezi kuifuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali imepoteza nguvu kazi ya dada yetu Naomi, lakini baada ya masuala yote ya kisheria na kukamilika, ni kama tunapoteza mtu mwingine tena. Na mimi kama mchungaji nilipenda sana nitumie nafasi hii kuwaasa wanandoa. Matukio kama haya sio mazuri sana yakiendelea kutokea katika taifa letu. Ningewashauri wanaume wenzangu tuweze kujishinda pale ambapo kwenye familia kunakuwa na changamoto mbalimbali. Lakini pia ni vizuri sana kila familia ya baba na mama kuwa na washauri. Tunapokuwa tunatofautiana, hatuelewani au tuna magumu, tuwe na baba wa ndoa ambaye tunaweza tukafika tukaomba ushauri kwamba sisi tuna matatizo. Kukiri matatizo sio dhambi, kukubali kwamba bana sisi tuna shida, tunaomba mtushauri, mtusaidie. Kama ndugu zetu hawa wangeliweza kupata mahali pazuri pa ushauri, inawezekana leo tusingekusanyika hapa. Tumekusanyika kwa sababu ya changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza. Tunayo masikitiko makubwa sisi kama kanisa tulipopokea kifo cha mpendwa wetu Naomi na namna kilivyotokea ilituhuzunisha sana sana sana. Kwa hivyo niseme wafiwa, jipeni moyo. Sisi tumewakimbilia hapa, tukimaliza msiba tunaondoka, lakini leo tumeleta neno la Mungu. Pale ndani tulizungumza na wafiwa kwamba Mungu ndio faraja yetu, na sisi tumekuja hapa kuleta neno la Mungu kwa niaba ya kuwafariji wapendwa wetu. Tuna mtoto wa marehemu yuko hapa, tumpe pole sana. Lakini tuna dada, tuna kaka, tuna wazazi. Nichukue nafasi kama mtumishi wa Mungu kuwapa pole sana. Ndugu zetu waandishi wa habari, niwape pia pole. Tunashukuru kwa mchango wenu mkubwa. Tukio hili sisi kwa mara ya kwanza kwa upande wangu nisikia kwenye vyombo vya habari, na sikujua kama ni muumini wetu wa Geza Ulole. Na baadaye baba mchungaji akasema, umesikia hili tangazo, huyu ni muumini wetu kabisa. Lakini tulianza kusikia taarifa hizi kwa vyombo vya habari. Tunawashukuru polisi kwa kazi yao ya kufuatilia tukio hili mpaka haki na kuja kuamuliwa. Lakini pia tunampa pole hata mume wa Naomi. Tunajua kwa muda huu wote ni miaka 6 sasa, atakuwa amejuta, atakuwa na maumivu, hawezi kufurahia pia. Mtu anapokuwa na hasira inamtuma kufanya mambo mabaya, lakini baadaye akimaliza kutekeleza mambo mabaya, hasira ikiisha anabaki kama mtu. Tunajua tu anafadhaika, anajuta, ndugu zake wanahuzunika, wazazi wake wanahuzunika, hakuna anayefurahia tukio kama hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu waombolezaji, tumekuja hapa lakini tujifunze makosa kama haya. Na imesikitisha kuona Wakristo ambao walikuwa wanakwenda kanisani ndio wameingia kwenye shida kubwa kama hii. Mpaka leo tumekusanyika hapa. Ni jambo ambalo linahuzunisha, ni jambo ambalo linafadhaisha, lakini limeshatokea. Nilisema pale ndani, tukio hili limetusumbua kwa sababu sisi tulikuwa tulijui, ila Mungu aliyemuumba Naomi, Mungu anajua mambo hata miaka 1000 ijayo.
Mungu alikuwa anajua kwake sio ghafla. Sisi ndio tumepata kuona ni ghafla, imekuweje, lakini Mungu huwa ashituki na mambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asiyeshituka na mambo ndiye ambaye leo tumekuja kufanya ibada mahali hapa, na naomba watu wa Mungu msifadhaike. Kila mtu atakufa hapa, lakini tunakufa kwa njia tofauti tofauti. Kuna anayekufa na ajali, kutakaye kufa anaugua mpaka tunaenda kumuona hospitali, atahama rufaa na rufaa. Na mwingine anaweza tu akalala ndani asiamke. Kwa hivyo hata leo umeamka, ulilala kama mtu aliyekufa. Muda ulipofika akili ikarudi tena. Kumbe kuna kucha. Aliyekupa nguvu za kuinuka uko salama ni Mungu. Kwa hivyo hii njia mbele za Mungu, njia hii Mungu alikuwa anaijua kwamba mwisho wa maisha ya Naomi hapa duniani atapita kwenye njia hiyo. Mungu ashangai, sisi ndio tunashangaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.